الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1442، katika darsa ya kitabu al-i'tiqad al-wajib nahwa as-sahaba لفضيلة الشيخ فلاح ابن إسماعيل مندكار رحمه الله تعالى. Tulifikia موضوع يقول المصنف رحمه الله: النهي عن سبهم أي الصحابة والطعن فيهم. Makatazo yaliyokuja katika kutukataza Waislamu kuwatusi masahaba na kuwafanyia ta'an masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhum. قال: جاءت نصوص كثيرة في سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وكذا جاءت أقوال وآثار عن السلف في النهي عن سب الصحابة رضي الله عنهم وشتمهم. Zimekuja nusus nyingi katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika aqwal zilizopokelewa kutoka kwa wale wema waliotutangulia salafu salih, nusus zinazotukataza sisi kutokamana na kuwatusi na kuwataja kwa ubaya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhum, kwa kuwatupia maneno machafu yanayowashukisha hadhi yao. Haya yote yamekatazwa. Wa minha, miongoni mwa nusus, bimaana zipo nyingi, lakini hapa atataja baadhi tu. Katika upande wa hadithi atataja hadithi moja peke yake, sababu kuna baadhi yake tumetangulia huko nyuma kuzisoma. قال: ما رواه أبو سعيد الخدري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تسبوا أصحابي, msiwatusi msiwatukane masahaba wangu. فلو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا, لو كما mmoja wenu atatoa mfano wa mlima Uhud dhahabu, sadaqa lillah, ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, hawezi kufikia kibaba cha mmoja katika masahaba wala nusu yake. Kile alichokitoa pengine yeye ametoa mchele mfano, ama ametoa tende, ama ametoa zabibu, na wewe utoe dhahabu mfano wa Uhud, ile thawabu ambayo Allah amempa sahaba kutoa tende, wewe huipati kwa kutoa dhahabu. Tena mfano wa mlima Uhud, silsila ya jibal, ni majabali yafuatana mengi ya Uhud, hupati zaidi ya sahaba. Utaandikiwa ajiri yako, lakini haifiki ya masahaba. Qala Ibn Abi al-Izz, Ibn Abi al-Izz al-Hanafi yasema في شرح الطحاوية, akisherehesha al-Aqida at-Tahawiyya, wal-maqsud, kinachokusudiwa hapa katika hadithi hii, annahu naha man lahu suhbatun akhiran an yasubba man lahu suhbatun awalan. Kwa sababu ya hii hadithi nini? Hii hadithi ni kuwa masahaba wawili walikosana katika jambo. Mmoja ni katika wale waliosilimu kuchelewa na mmoja ni katika wale waliotangulia. Yule aliyechelewa akamtukana yule mwenzake, na ni binadamu, anaweza kukosea. Mtume sallallahu alayhi akasema la tasubbu ashabi, amwambia nani hapo? Sahaba aliyechelewa kusilimu.
Amwambia usinitukanie masahaba wangu. Na hapa mashia wana shubha, shawahi kuitaja. Mashia wasema we huoni hapa Mtume sana wasema la tasubbu ashabi. Sasa yule anayeambiwa atakuwa nkafiri, si sahaba. Na hapa kusudia nani? Khalid ibn al-Walid. Lakini haimaanishi hivyo. Hata we mshia unaizungumza hivi, waweza kuwa una watoto watano sita, yule mkubwa akampiga yule mdogo kwa dhulma tu, akamfanyia dhulma akampiga, ukamwambia usinipigie mwanangu, itakuwa waliobakia wana haramu. Tukuuliza we mshia, hao wako waliobakia wana haramu, si watoto wa ndoa sahihi? Ama wakusudia nini? Sasa haimaanishi kuwa akisema la tasubbu ashabi kuwa anaambiwa si sahaba, la, ni sahabi vile vile. Na hii lugha yajulikana, yatumika, na wewe waitumia kila siku nyumbani kwako kama una watoto zaidi ya mmoja. Msinipigie huyu mwanangu mdogo, msini nao wakubwa si wanawe, ni wanawe, lakini katika kule kumuonea huruma na hapa katika kule kuwatanguliza katika fadhila wale waliotangulia mwanzo, akawaita namna hii, akawazungumzia kwa namna hii, la tasubbu ashabi, msiwatusi masahaba wangu. Wasema hapa Mtume salama amemkataza yule aliyepata usahaba baadaye asimtusi yule aliyekuwa kabla yake. Limtiyazihim anhum min as-suhbati bima la yumkinu an yushrakuhum fihi, an yashrakuhum fihi, kwa sababu wale wana mambo ambayo Allah amewapa katika fadhila, amewahusisha nayo wale waliotangulia, kiasi ambacho hawezekani hao mbele an yashrakuhum fi, washirikiane na wale wa mwanzo katika mambo. Yani hawawi sawa. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna ay al-janna. Kwa hili ni jambo lajulikana, masahaba hawako sawa. Wale waliosilimu kabla ya fathu Makka hawako sawa na wale waliokuja kusilimu baada ya fathu Makka. Hawa wana ubora kuliko wale, lakini haimaanishi kuwa si masahaba. Sasa hebu fikiria hapa, asema hatta law anfaqa ahaduhum wa huwa sahabi mithla Uhud dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Huyu sahaba aliyesilimu kuchelewa aambiwa lau kama utatoa mfano wa Uhud dhahabu, huwezi kumfikia huyu aliyekutangulia wewe kibaba chake au nusu yake, humfikii. Fa idha kana hadha halu alladhina aslamu ba'da al-Hudaybiyah wa in kana qabla fath Makkah, fakayfa halu man laysa min as-sahabati bihali فكيف حال من ليس من الصحابة بحال مع الصحابة. Angalia ikiwa yule sahaba ambaye amesilimu katika wakati wa Hudaybiyah hafananishwi na yule sahaba ambaye amesilimu mwanzo akatangulizwa yule, vipi yule ambaye si sahaba? Mimbabi aula awe hawezi kumfikia daraja nani? Sahaba. Sasa ikiwa sahaba aliyechelewa kusilimu amekatazwa kumtusi sahaba aliyemtangulia kusilimu na akaambiwa maneno haya, sisi tuambiwe nini? Kweli tuweza kufika daraja ya masahaba? Hatuwezi. Asema radhiyallahu anhum ajma'in, Allah waridhie wote. وعن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت أمروا بالاستغفار لأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فسبوهم، وليمرشوا kuombea istighfar masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, badala ya wao kuombea istighfar wakawa watusi. Allah subhanahu wa ta'ala sema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kwa hivyo sisi tumeamrishwa tuombee istighfar na tuombee maghfira wale waliotutangulia ambao ni masahaba. Hawa wakawa wawatusi.
Kwa hiyo wakafanya kinyume na amri ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. وقال ابن عباس رضي الله عنهما لا تسبوا أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. Ibn Abbas asema msiwatusi masahaba wa Mtume Muhammad sallam, pamoja na kwa yeye pia nani? Yeye pia sahabi. Fa inna Allah azza wa jalla qad amara bil istighfar lahum wa huwa ya'lamu annahum sayaqtatiluna wa yuhdithun. Asema hakika Allah alituamrisha sisi tuwaombee istighfar masahaba, na Allah yuwajua kuwa mbeleni kutatokea fitna baina yao. Hili lilijua na akatuamrisha tuombe istighfar. Kwa msiwatusi. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال لا تسبوا أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم فلمقام أحدهم ساعة خير من عبادة أحدكم 40 سنة وفي رواية خير من عمل أحدكم عمره. Msiwatusi masahaba Mtume Muhammad sallam. Kile kisimamo kimoja alichosimama kuitetea dini ya Allah sahabi kidogo tu, kwa kipindi kidogo tu, ni kheri kuliko ibada zetu sisi kwa miaka 40. Tufanye ibada miaka 40 hatuwezi kufikia. Na katika riwaya nyingine khairum min amali ahadikum umrahu, umri wake wote afanye ibada hawezi kufikia kisimamo kimoja cha sahaba aliyosimama pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi. Hebu wewe fikiria, watu wameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakipata ishkali wamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye mwalimu wao, wakaa na yeye, watembea na yeye, wasafiri naye, wakiwa Madina wako naye, akienda jihadi wako naye, wamtetea Mtume sallam na dini ya Allah. Mimi na wewe tutamani kumuota tu Mtume sallam, ya Rabbi nimuote tu, muone huu ndio Mtume Muhammad sallam, natamani, sio? Na kuna wengine hajawahi maisha yake kumuota, kila siku amuomba Allah, ya Rabbi nimuote Mtume sallam katika hali nzuri. Watu wanaishi naye, wewe unayetamani kuota utakuwa bora kuliko wao. Wao wanaishi naye, wamuona huyu hapa mbele yetu, wanaishi naye, wamuuliza maswali, awaelekeza, awatuma, awafanyie hivi, nendeni mkafanye dawa huko, afanye hivi, tuma vikosi vya jeshi, waenda kwa ajili ya kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafanya yale yote waliyofanya katika kuitetea dini ya Allah. Na alipoondoka Mtume sallam, wakachukua usukani wa kufikisha da'wa kwa ulimwengu mzima. Mpaka leo mimi na wewe tukauelewa Uislamu, kwa sababu wao walifikisha kwa wale walikuwa baada yao, na wao wakafikisha mpaka leo ukafika hapa ulipo. Hawa wana haki gani kubwa kiasi gani kwa ummati Muhammad? Bila shaka fadhila yao ni kubwa sana. Qala وقال شهاب ابن خراش رحمه الله أدركت من أدركت من صدر هذه الأمة، يعني niliwadiriki wale niliowadiriki katika wale waliotutangulia katika huu umma, wale wa mwanzo, wahum salaf wahum yaqulun, na wote walikuwa wakisema hivi, udhkuru majlisa ashabi rasulillahi sallam ma ta'talifu alayhi alqulub wala tadhkuru alladhi shajara bainahum. Bimaana katika mikao yale ya masahaba Mtume sallam mutaje uzuri, mtakapowazungumza masahaba katika vikao mwazungumze kwa uzuri, na kule kuwazungumza kwa uzuri ndio kuna kufanya nyoyo zikawa pamoja, watu wakawa kitu kimoja. Wala msiyataje yaliyojiri baina yao katika fitna. Fatuharrishu alaihim nnas, mkao mwachochea watu dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo wanavyofanya Mashia. Mashia kazi yao ni kuchochea Waislamu dhidi ya masahaba. Ona yule amfanyie hivi, ona yule, na uongo mtupu wasingizia tu, na ghuluu waliokuwa nayo katika baadhi ya masahaba pasi na wengine, wakati ya chuki kwa Waislamu dhidi ya wale watu wema kabisa katika huu umma. وعن عبد الله بن المبارك رحمه الله تعالى قال السيف الذي وقع بين الصحابة فتنة. Ule upanga kusudia vile vita vilivyotokea baina ya masahaba ni fitna. Wala aqulu li ahadin minhum huwa maftun, na sisemi kwa yoyote katika masahaba kuwa ni maftun, ni mtu wa fitna, hata mmoja sisemi hivyo, pamoja na kuwa nasema kile kilichotokea ni fitna.
Sababu kila mmoja alifanya kwa ijtihad. وقال بقية بن الوليد قال للأوزاعي رحمه الله: يا بقية لا تذكر أحدا من أصحاب نبيك صلى الله عليه وسلم إلا بخير. هو وصية الإمام الأوزاعي رحمه الله أمpa بقية ابن الوليد، أمwambia ewe Baqiya, usiwataje au usimtaje yeyote katika masahaba wa mtume wako sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kwa khair. Ya Baqiyatu, العلم ما جاء عن أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم وما لم يجع عنهم فليس بعلم. Ilmu ni ile inayotoka kwa masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, na chochote ambacho hakikuja kutoka kwao si ilmu. Afahamu eh? Wewe wataka ilmu, rudi masahaba wasemaje katika hili, salafu salih wako vipi? Ndio manhaju salafi. Hii manhaju salaf ambao wengi katika watu, hata wale ambao wanyoshwa vidole ni wasomi, hawaielewi. Ndio utapata mwingine akwambia mimi salafi, ukimwangalia vitendo vyake havifanani kabisa na mtu anayejua manhaju salaf, haswa katika jambo la alwala wal bara. Hapa ndio wengi katika watu ufeli. Wamkuta mtu aketi na watu wote, watu wa bid'a hizi bid'a hizi, yakaa na wao tu, yumo tu. Na kuna wengine vijana wana udhaifu sana, akishasoma alhamdulillah amefahamu kiasi fulani katika ilmu, basi akiitwa mahali popote yeye yuenda tu, hata akiitwa na wazushi yeye mahizbi yeye yuenda tu. Hajui kusema mimi hawa sishirikiane na wao sababu hawako katika mfumo wa sawa sawa, na hawa nitashirikiana wao kwa sababu hawako katika njia ya sawa. Huu udhaifu huu wake ndio wamfanya yeye akawa hakusimama katika manhaju salaf kisawa sawa, sababu katika misingi ya da'wa salafia kujitenga na kujiweka mbali sana na nani? Na ahlul bid'ah. Jiweke mbali kabisa na wazushi. Lakini wengi hufanya udhaifu katika hilo, na wengi udhaifu huu wapata kwa sababu ya dunia. Tumeona watu wakiuacha usalafi kwa sababu ya vitu vidogo vidogo, kompyuta sijui nini, mwingine anunuliwa, mwingine anunuliwa vitu vidogo vidogo tu, kipewa hiki basi shafura kitu hivi, ona kwa masalafi nitapata nini? Sipati lolote kule, wacha nende zangu huku. Nikisema hiki naletewa, nikisema hiki naletewa. Kaa na ndugu zako ufanye subra wewe. Kaa na ndugu zako ufanye subra. Hii dunia mapito tu. Na si kweli kusema kuwa hali itabakia vile vile yako wewe. Allah subhanahu wa ta'ala shakupa dhamana, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Yatosheleza hii dhamana. Na maisha mazuri si kuwa na mali nyingi, si kuwa na mali nyingi. Usione aliye na mali apate mtihani. Sisi tumeona pia hao wako baadhi ya watu ambao tulikuwa nao katika da'wa na nini, mara ghafla wamegeuka, wanapata tabu. Mtu asomesha madrasa tatu kwa siku, akimbia huku akimbia huku na huku hakutoshi, enda huku, asomesha huku na huku hakutoshi, enda huku, kisha iwe hisabu mwisho wa mwezi, mshahara huu mshahara huu mshahara huu, akusanyikisha, bado haitoshi. Ndio hivyo hivyo inavyokuwa, sababu dunia umeweka ndio akbar hammik, hamu yako kubwa. Na ukamwona mwingine pengine yuko mahali pamoja ni kiasi tu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akampa qanaa, anampa qanaa na utulivu wa ajabu kabisa. Alhamdulillah, aishi kwa uzuri kabisa. Alhasil, ilmu ni ile iliyokuja kutoka kwa nani? Kwa masahaba. Ama kwa wao wengine ambao watunga vitu, achana na wao, ishkana na ile ilmu waliokuja nao masahaba, ilmu ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhi. قال وقال أحمد العجلي يمدح أبا الأحوص رحمهم الله تعالى كان ثقة صاحب سنة واتباع. أحمد العجلي رحمه الله أكمسيف أبا الأحوص رحمهم الله تعالى جميعا، أسمى أبا الأحوص alikuwa ni mtu thiqa wa kuaminika, Tena mtu wa sunna anayefuata sunna. Wakana idha muliat daruhu min ashabi alhadith qala libnihi alahwas, nyumba yake ikiwa imejazwa ahlul hadith wamekuja kusoma ilmu ya hadith, maana ilikuwa ni katika upokezi wa hadith. Ikishajaa ile nyumba amwambia mwanawe al-Ahwas, ya bunayya qum, ewe mwanangu simama sasa, jamaa washakuja. Faman ra'aytahu fi dari yashtumu ahadan min as-sahabati fa akhrijuhu, ukimuona yeyote amekaa hapa ndani ya nyumba yangu na alionekana watukana masahaba Mtume sallama, toa nje, fukuze, simbakishe hapa, mtoe. Lau kama mtu angefanya hivi leo angeambiwa huu hana hikma huyu. Watu watafuta followers kwenye sijui vituko gani huko, tafuta followers bwana, wewe ndio wafukuza watu bwana. Hii dini si followers hapa. Wewe dini ya Allah wamfuata Mtume sana, mfuati watu. Kuna baadhi ya watu wasema yule mfuasi wako mfuasi wa nani? Mfuasi wa Mtume Muhammad sallam, sote wafuasi wa Mtume sallam. Hii da'wa yetu hakuna mfuasi wa shekhe fulani. Huyo shekhe akufundishe wewe namna gani utamfuata Mtume sallam, kisha ushikane na yeye mkono, nyote mwelekea katika njia ya haki. Si mimi mfuasi wa fulani bwana, fulani ni nani yeye? Aweza kupata, aweza kukosea binadamu. Kwa da'wa yetu haifunganishi watu na watu fulani, akipata akikosea ndio huyo. Hata mafungamano baina ya kijana wa sunna na mwanachuoni wa sunna ni mafungamano ya kwa yule mwanachuoni amuelekeza katika haki, si kama makhurafia ahlu turuq ad-dalal, watu wa tariqa za upotofu wao. Wao kwao alichokisema shekhe ashasema. Hata wachana na hawa wetu hawa kanjanja hawa hapa, wamo kama hawamo, hata hawajielewi. Kuna watu wala kinyesi cha shekhe, siuelewa. Shekhe kapiga mzinga kule ashamaliza, kisha waletea, kisha chukua yuwala hivi ati baraka baraka kwenye ninio asalala. Jamaa, siwaambii hivi kwenye klipu zao tena wajirikodi bwana, apiga kama ambaye apiga biriani bwana, tena raha kabisa. Jamaa jamaa, basi hivi ya ng'ombe siri nitakula yake wewe, ambaye ni mnyama yuwaliwa yuwala bana, khara الشيخ. Yani kufikia hali hii hali ni duni sana, umejidhalilisha kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo utaona kwa ahli sunna heshima iko kwa mwalimu kubwa sana, lakini haifikii katika kufanya nini, kumfanya kichochote anachokisema basi ni lazima ni dini. Kile ambacho atakosea utamwachia pamoja na kufanya nini, ihtiram, heshima yabakia pale pale. Kwa hivyo asema ukimkuta yeyote anayemtusi sahaba katika masahaba Mtume sallama, mtoe nje. Ma yaji'u bikum ilaina, kipi cha waleteni nyinyi kwetu sisi na mwatusi masahaba, msije huku. وقال ميمون بن مهران رحمه الله ثلاث ارفضوهن, mambo matatu, thalathun irfudhuhunna, mambo matatu yakataeni. Sabu ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuwatusi masahaba Mtume sallam, hilo jambo likataeni. Wanadharu fi nujum, na kutizama nyota, si nyota yangu si nyota ya nani. Niwaambie hapa hakuna mtu ana nyota kule juu, pengine hata nyumba huna hapa chini una nyota nyota waiweza? Kiwanda bila nyumba huna hapa chini kwenye ardhi, huna lolote unalomiliki. Ile nyota yangu ile, wewe ulifikia lini nyota ile? Kwa mtu anayekuambia mambo ya nyota, atakaangalia nyota wewe, kataa, sikubali akupeleka kwenye shirki huyo. Wanadharu fil qadar, kadhalika jambo la qadar, kuingia ndani mambo ya qadar. Na qadar ni siri ya nani? Allah subhanahu. Wewe fanya amali, i'malu fakullu muyassarun lima khuliqa lahu, wewe fanya amali na utawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa na dhanna nzuri na Allah. وقال الإمام مالك رحمه الله تعالى، الإمام مالك سيما Man yubghidhu ahadan min ashabi an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa kana fi qalbihi alayhim ghillun falaysa lahu haqqun fi fai'i al-muslimin, yoyote ambaye awachukia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na katika moyo wake ana dhiki na chuki dhidi ya masahaba wa Mtume sallam, basi huyu hana haki ya ngawira pamoja na Waislamu. Fai ni ile ngawira ambayo yapatikana bila ya vita, yani watu kwenda vitani, maadui hao wakakimbia wakawacha, ile ikichukuliwa ni ghanima, lakini inaitwa fai. Kwa hiyo ikichukuliwa ile yagawanywa baina nani? Baina ya wale ambao Allah amewataja katika suratul Hashr. Allah subhanahu wa ta'ala sema thumma qaraa qawla Allah ta'ala ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura, asayagawanya falillahi walirrasuli walidhil qurba walyatama walmasakin wabni sabil. Kwa hao wagawanyiwa hii fai. Lakini ikiwa wewe maskini kisha tena na umaskini wako watukana masahaba na wachukia, hupati hapo, hupati chochote katika hii ngawira, sababu wewe humo humo. Kwa nini? Kwa sababu hapa Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja haya asema ma ataakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum wattaqullaha inna Allah, kisha akasema lilfuqara, pia wapewe katika ngawira nani? Mafakiri. Lilfuqara almuhajirin, wale waliofanya hijra kwa Mtume sallam, alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Allah akawaita nani? Ni wa kweli, muhajirun ni wa kweli. Kisha na pia wapewe walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman, ambao nani hawa? Al-ansar. Min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. الله akashuhudia kufaulu kwa nani? Kwa Ansar. Baada ya kuwataja hawa kisha akasema na pia wapewe walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Sasa hawa ambao wana haki wawaombea dua hawa waliotangulia, wewe watukana, wewe wakufurisha masahaba, kwa hivyo huna haki pia kupata nini katika ngawira hii inayogawanywa. Qala wa dhukira baina yadayhi rajulun yantaqisu ashaban rasulillahi sallam faqara Malik hadhihi alaya. Kisha akatajiwa Imam Malik bwana mmoja awatia dosari na upungufu masahaba wa Mtume sallam. Al-Imam Malik alipoelezwa akasoma hii aya, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة. ثم صحابة مسفيوا katika nini? Taurat. ومثلهم في الإنجيل نبي وكبيجوا mfano katika Injil, كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. Liyaghidha bihimul kuffar. Yote haya ili wazidi kuwachukia makafiri. Kwa hiyo wanaowachukia masahaba nani? Ni kufar, si muislamu. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Hizi aya sikuzieleza kwa sababu mshazungumza sana huko nyuma, mshasoma sana, rejea huko, ni kuchunga wakati. Thumma qala man asbaha min an-nas fi qalbihi ghillun ala ahadin min ashabi an-nabi sallam faqad asabathu hadhihi al-aya, yoyote ambaye atapambukiwa na asubuhi akiwa ana chuki dhidi ya masahaba wa Mtume sallam, basi hii aya imemgusa. Liyaghidha bihimul kuffar, hii aya imemgusa. Wanaowachukia masahaba ni makafiri, si waislamu. وقال سفيان الثوري رحمه الله من قدم عليا على أبي بكر وعمر فقد أزرى بالمهاجرين والأنصار وأخشى ألا ينفعه مع ذلك عمل. أسمى yoyote mwenye kumtanguliza Ali katika ukhalifa juu Abu Bakar na Umar, basi huyu amewadharau muhajiruna na ansar, sababu wao ndio wamekubaliana kuwa hawa viongozi. Asema na nachelea kuwa hata akafanya amali njema hazitokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. وقال أبو زرعة الرازي رحمه الله Idha ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa'lam annahu zindiq. Ukimuona yoyote awatia dosari masahaba yoyote katika masahaba Mtume sallam, basi jua huyo ni zindiki, mnafiki huyo, ajidhihirisha Uislamu, zindiki huyo. Wadhālika anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam indana haqqun, na hii ni kwa sababu Mtume sallam kwetu sisi ni haki, wal Qur'ana haqqun, na Qur'ani ni haki. Wa inma adda ilaina hadha al-Qur'ana was-sunana ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, waliotufikishia sisi hii Qur'an na sunna za Mtume sallam nani? Ni masahaba, sahaba Mtume sallam. Wa inma yuriduna an yujarrihu shuhudana liyubtilu alkitaba was-sunna. Angalia wanaochuoni, malengo yao ni kutaka kuwajeruhi mashahidi wetu walioshuhudia Qur'an na sunna ikiteremka. Hayo ndiyo malengo yao, wabatilishe Qur'ani na sunna. Na mashia wasema pia Qur'ani haikukamilika, wanao Qur'ani ya Fatima wasema wao hivyo, usingizie tena ina herufi sijui ngapi ambazo haziko kwenye Qur'ani yetu hii. Sisi tunajua herufi za Kiarabu ziko ngapi? Ziko ngapi herufi za Kiarabu? Kuna watu wakiulizwa swali washtuka. Kila siku wasoma alif ba ta mpaka ya, ziko ngapi? 27 asema mwingine. Msaidieni. 28 habibi. Herufi ziko 28. Sasa tusaidieni mashia, sisi tunajua herufi ni 28 za Kiarabu. Nyinyi mwasema kuna herufi sijui elfu ngapi hazimo. Tutajieni moja tu baada ya 28 hizi. Moja tu tusaidieni. Sisi tunajua alif ba ta mpaka ya. Ha, tupeni yenu hiyo ya va na nani, tupeni ziko wapi? Hizo herufi ambazo Waarabu walikuwa hawazijui. Sema kuna herufi hazimo hata kwenye Qur'ani yetu. Kwa yote haya wao kuwatusi masahaba ni kutaka kuitia dosari Qur'an na Sunna, ndio malengo yao. Tena asema wal jarhu bihim aula, na wao ndio aula zaidi kufanywa jarh. Wa hum zanadiqa, na hawa ni mazandiki, ni watu wana nifaq. وقال الإمام أحمد رحمه الله تعالى: إذا رأيت رجلا يذكر أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بسوء فاتهمه على الإسلام. Ukimuona mtu yoyote amtaja yoyote katika masahaba Mtume sallama kwa ubaya, basi mtuhumu katika Uislamu wake. Uislamu wake hauko sawa. Sababu Uislamu wako wewe ujuaje bila kupitia kwa masahaba? Hebu kwa mfano tumuondoe Abu Huraira, kama vile Mashia hawamtaki, wamtukana. Haya, tushamuondoa Abu Huraira. Tumuondoe Abu Bakr as-Siddiq, haya tushamuondoa. Umar Khattab tushamuondoa. Ibn Umar tushamuondoa. Nani mwingine? Wote hawa, Anas bin Malik tumuondoe pia. Kumbakia nini katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa hawa tu mfano hawa, Aisha radhiallahu anha tumuondoe, Hafsa haya tumuondoe, kumbakia nini katika sunna Mtume? Nyi hamuoni kama malengo yangu kuangusha dini yao? Hawa ni zanadiqa, Rafidha ni zanadiqa. Na nyinyi vijana someni, rudini kwenu kafanyeni da'wa. Jamaa waja na kasi yao, kwa sababu wengi katika watu leo wameghurika na dunia, na wao dunia wanayo, waweza kuwapa, lakini wallahi hakuna kitu ambacho chafisha batil kama ilmu. Ukimjaza mtu ilmu kisawasawa, hawezi kughurika na chochote kile. Sasa akipotea ni yeye mwenyewe tu amechagua kupotea. Hao jamaa waja na kasi mbaya sana. Hao wewe umeona mtu juzi ulikuwa naye ni mwenzako katika ukhurafi, maki wengi makhurafi wanakuwa mashia makhurafi. Mimi sijaona mtu wa sunna hata kama hizbi pia. Hizbi yankuwa mshia sijaona. Tuwe na insaf. Lakini hao watu wa tariqa wengi wawa, si wote, wako katika wao ambao wapinga tena vikali sana, hawakubali kabisa. Wako wafanya na mihadhara swa kuwapinga hawa mashia, lakini tusema wengi katika wao wako katika hali kama hii mbovu. Juzi tu uko naye asema Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, leo ghafla ageuka anza kuwalaani, ghafla tu ageuka. Alafu tena zungumza lugha za kejeli dhidi ya masahaba Mtume sallallahu.
Alafu ampata mtu asema lakini ile rafiki yangu sasa nitafanya nini? Ndio mkate. Sasa wewe kwa mfano angelikuwa mtukana baba yako mzazi ungemfanya nini? Utakaa naye utembee naye? Sasa baba yako ni ghali kuliko masahaba, kuliko Mtume Muhammad sallam. Hilo pia pima katika akili yako. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.